Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watu watakaopata matokeo mabaya kwenye hichi kipindi cha mtihani. Qul, sema ewe Mtume, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hatukujulishini watu ambao watatumia kipindi chao cha mtihani vibaya, mwisho wa mtihani wao wawe wamepata hasara kwenye walioyatenda. Maduniani sote tumechangamka, tunafanya haya na yale, lakini sio kila anayefanya huwa akapatia kwenye anayoyafanya. Kwa hiyo wengi tunajituma kufanya tunayoyafanya, hata yale mengine yakiwa ya kheri, lakini tukikosea taratibu tunakuwa hatupati manufaa yake. Kwa Kwa hiyo kuna watu watafanya mambo mengi katika kipindi hiki cha mtihani, hatimaye wakiondoka hapa walioyafanya yawe hayako katika kiwango, hayakufata utaratibu na si yenye kukubaliwa. Hii ndo hasara. Neno hasara tunalitumia kwenye lugha yetu kikawaida kwenye masala ya biashara na mali, kwamba fulani alikuwa na mtaji mzuri kauingiza kwenye biashara, kafilisika, mtaji umepotea. Hii ndo hasara tunayojua. Lakini hasara kubwa na mbaya zaidi ni kwamba muda wa umri uliopewa hapa duniani ndo rasilimali yako. Ulitakiwa uutumie kwa mafanikio ili ukiondoka hapa unakokwenda uwe umewekeza, uende kwa faida. Lakini muda wote wa umri uliopewa umeumaliza bila ya mafanikio yoyote. Hiyo ndo hasara mbaya. Sasa mnapenda tuwafahamishe wale watakaopata hasara kwenye matendo yao kwenye hichi kipindi cha utendaji? Bila shaka tunataka kujulishwa. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao utendaji wa mambo yao unalenga katika maslahi ya maisha ya dunia pekee. Wakati umepewa dunia utafutie akhera, akhera huitii maanani. Kwa hiyo hufanyi kwa ajili ya akhera. Wewe macho yako yamefunguka, unaona dunia, unaitumikia dunia peke yake, unalenga mafanikio ya dunia peke yake. Kwa hiyo akhera ukenda unakuwa umekula hasara, hukuwekeza kitu, hukufanya maandalizi stahili. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, watu watakaoondoka na hasara ni wale ambao wanajituma sana, wanafanya mengi, lakini utendaji wao unalenga kwenye maslahi ya maisha ya dunia peke yake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanafanya hivyo na wanaishi hivyo huku wenyewe wakijihesabu kuwa wanafanya vyema. Ulaika, watu kama hawa, alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, ni watu ambao wamezikanusha aya za Mola wao zilizowaelekeza mambo, na wakaikanusha siku ambayo watakwenda kukutana na Mola wao, wakaacha kujiandaa na siku hiyo. Kafaru biayati rabbihim, wamepewa hidaya kama tulivyoambiwa, inna hadainahu sabila, binadamu tumempa hidaya, tumemuongoza njia. Imma shakiran wa imma kafura, akipenda atashukuru kwa kuitumia vizuri hiyo njia impeleke kwenye mafanikio, hakutaka atakufuru kwa kuacha hiyo njia, afanye atakavyo. Kwa hiyo wanaokula hasara ni kwamba hawakukubali kuongozwa, ile hidaya waliopewa wameitupilia mbali, wanatumia akili zao za kuzaliwa na uzoefu wa maisha. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, utendaji wao unalenga kupata mafanikio ya maisha ya dunia peke yake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, huku wenyewe wakahesabu kuwa wanafanya vyema. Ulaika, watu hawa, alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, ni watu ambao zile aya za Mola wao zilizoletwa kuwaelekeza wamezikufuru, hawakuzitumia. Waliqaihi, halafu wameambiwa kuna siku mtakutana naye aliyewaleta hapa, hawakujiandaa, wameikufuru siku ya kukutana naye. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Kwa hivyo mambo yote walioyatenda kwa kulenga mafanikio ya dunia, mafanikio ya dunia itakuwa ndiyo malipo yao tosha. Walioyafanya hata kama yanakuwa ni maagizo ya kutengeneza akhera yao, wakikosea utaratibu, Allah anasema habitat a'maluhum, matendo yao yatakuwa yameporomoka, hayakuwekewa uzito wa kustahiki kulipwa. Wala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, na siku ya kiyama, siku ya malipo, hatutowasimamishia uzito kwenye mizani ya mema yao. Dhalika, watapata matokeo hayo, biannahum kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, wamekufuru aya za Mola wao na wameikataa au wameikana, hawakujitayarisha na siku ya kukutana naye. Dhalika biannahum ittakhadhu ayati llahi wa rusulihi huzwa, wamezifanya zile aya za Allah walizopewa na yale mafunzo, usimamiaji waliopewa na mitume wao, wao walichukulia ni kitu cha upuuzi. Yaani mtu anasoma akajiona ana akili kwa sababu kasoma, Akafanya mambo yake kwa mujibu wa ufahamu wake, akaacha yale waliofundisha mitume ambayo ndiyo yenye mafanikio ya akhera. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuvipime vitu kwa uzito unaostahiki na kila kimoja tukipe haki yake inayostahiki. Cha Allah kifanywe kwa ajili ya Allah, na cha maslahi yako ya dunia ukifanye kwa maslahi yako ya dunia, lakini kwa utaratibu aliyotaka Allah. Dunia yako na akhera yako vyote viwili amevimiliki yeye, na kakupa maelekezo au mwongozo wa kuvifikia vitu hivyo, kama alivyosema Allah katika Suratul Laili, inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Jukumu la kuwaelekeza na kuwaongoza nyinyi si lenu, ni letu. Nyinyi mmeumbwa na mmekadiriwa kila lenye manufaa nanyi. Inna alaina lalhuda, jukumu la kuwaongoza nyinyi ni letu, yani ni lake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna lana lalakhirata walula, na sisi ndio wenye mamlaka ya kukupangieni mambo yenu ya akhera kwenye maisha ya milele na mambo yenu ya hapa ya muda duniani mlipo. Kwa hiyo duniani ufanye mambo yako kwa utaratibu anaotaka Allah, ili ufanikiwe kwa hayo unayoyafanya, malipo kwa ulichotenda siku ya kukutana naye, ya kuwezeshe kuenda kwenye maisha ya uhakika ya milele ya akhera. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula faandhartukum naran talazza la yaslaha illa alashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha alatqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wa lasawfa yarda. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Kwa kusisitiza kwamba duniani tupo kwa malengo na hatukuachwa tutumie akili zetu kufikia mahitaji yetu, tumepewa mwongozo. Allah anasema katika Suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liyabudu Allah, watu hawajaamrishwa jengine jipya gumu isipokuwa wameamrishwa maisha yao ya hapa wamwabudie Allah, na ibada ni utumishi. Kwa hiyo social service yetu mpaka yale mambo yetu ya kawaida ya miamala, ndoa, talaka, kuuziana, mambo ya biashara, mambo ya uongozi, kila kitu kimeelekezwa kwenye Qur'ani. Na jengine maarufu zaidi kwenye ulimwengu wetu huu wa magomvi tumeuona kwenye uzoefu wa maisha ya mitume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake karibu yote ni vita, mpaka anakufa kaandaa jeshi la Usama. Kwa hiyo kila kitu tumepewa utaratibu. Lazima kwa mafanikio yetu tufate utaratibu huo. Tukiusema huo haufai, hautuhusu, umepitwa na wakati, tukajichagulia mwingine, tumechagua kufeli. Wama umiru, hawajaamrishwa jambo jengine, Ambalo kwao ni gumu, ila isipokuwa liabudu llaha mukhlisina lahu din. Watu wameamrishwa wawe ni watumishi wamtumikie Allah, na vile wakifanya utumishi wao wafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Mukhlisina lahu, yani wafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya huyo Allah. Ad-din, mambo yao ya mwenendo wa maisha. Dini maanake the way of life, the way we live, tunatakiwa tuishi vile Allah anavyotaka. Tukatafuta method nyingine kinyume na dini, tumechagua kufeli na hatuna mafanikio baada ya kuondoka hapa. Hunafaa. Halafu tumewaamrisha wanadamu waache mila zote watakazozikuta duniani, wafate mila moja ya tauhidi. Hunafaa ni jamu, ni plural ya neno hanifan. Hanifan moja, hunafaa sote tunatakiwa tuwe hivyo kwa muktadha wa imani ya dini yetu. Hanifan ni mtu ambaye mailun anil adyani kulliha, anatakiwa akae mbali na dini zote, mienendo yote, mifumo yote itakayokuwepo duniani, si wa tauhidi llahi jalla waala, akubaliane na dini ya kumpwekesha Allah peke yake mwenye utukufu na cheo cha juu. Ndicho walichoamrishwa na hicho ndicho walicholetewa mitume katika ardhi hii. Jengine baada ya hapo, masala ya tauhidi na kufuata utaratibu, wayuqimu salata wa yu'tu zakata, wameamrishwa watu waishi maisha ya kusimamisha sala. Wasalatu hiya silatun baina alabdi wa rabbih, sala ndiyo ibada ambayo Allah kaijalia ndiyo means ya mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Kama husali wewe, muumba wako umemfanya adui, unakataa hata kuongea naye, utafanikiwaje sasa? Wameamrishwa wasimamishe sala, wawe na mahusiano hai baina yao na muumba wao kila siku. Wayutu zakata, na kwenye masala ya machumi, mambo ya uchumi, wanatakiwa wanachokimiliki baada ya kuchuma chumo la halali watoe zaka ikifikia vigezo vya kufanya hivyo. Nguzo za zaka ni mbili tu, mali yako ifikie nisab, halafu ipitiwe na haul. Ikifikia kiwango cha kustahiki kutolewa zaka ambacho kimekaa mwaka mzima, mwisho wa mwaka wa hicho ulichomiliki unatakiwa ukitakase kwa kukitolea zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini yenyewe iliyokamilika, iliyonyoka. Mfumo mzima wa maisha ya watu ndo huo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanawachuoni waliopita, watu wa falsafa wamefupisha maneno kwa kusema hivi, baada ya kuzingatia mazingira yetu, jinsi tunavyopenda kuishi binadamu, ukilinganisha na yale malengo na makusudio ya kuletwa kwetu hapa duniani na vipi tutafanikiwa, wanawachuoni wakasema annasu halaku, watu wameangamia. Yani watu ndo sisi. Kuna uwezekano mkubwa wa kuharibikiwa, tusipate matokeo mazuri baada ya kuondoka katika hii dunia. Illa alalimun, isipokuwa watasalimika wale wenye kusoma, wasomi, lakini sio wenye kusoma elimu ya mazingira mpaka wakapata zile fani za juu, sijui profesa, doktori na nani, alafu wakasema Mungu hakuna. Wasomi waliosoma wanajifahamu kwamba wao ni viumbe, wanamfahamu muumba wao na wanajua malengo ya kuletwa hapa na wapi wanakwenda baada ya kuondoka hapa. Hawa ndo watafanikiwa. Lakini pia baada ya udadisi, mchanganuo, utafiti, wakasema walalimuna halaku, hata hao wasomi nao wameangamia, kwa sababu kuna rekodi za watu wengi wasomi, tena wasomi wa dini, halafu tukaambiwa kwamba wameondoka na matokeo mabaya. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa hata msomi naye akaharibu mwisho wake na akaondoka vibaya. Kwa hiyo akasema walalimuna halaku, hata hao wasomi nao huangamia, illa alamilun, isipokuwa wale ambao baada ya kusoma wanaitia kwenye utendaji elimu yao, wakafanya perfectly vile walivyotakiwa kufanya.
Kwa hiyo waumini watendaji, ndiyo Qur'ani inavyozungumza yote, alladhina amanu wa amilu salihat. Kasoma baada ya kuamini, halafu kile anachokisoma anakitia katika utekelezaji, anakitendea kazi. Hawa ndo watafanikiwa. Lakini pia kumbukumbu za mwongozo wa Qur'ani zinatuonyesha kwamba hata hao watendaji huharibu kwenye utendaji wao. Walalimuna halaku, hata hao wanaosoma halafu wakayatendea kazi walioyasoma, na wao kuna possibility ya kuangamia. Wanakuwa ni waumini, halafu wana elimu, halafu wanaifanyia kazi elimu yao, lakini ndani ya kuifanyia kazi elimu kuna changamoto nyingi zinazopelekea kwenye failure. Wengine pia hufeli. Kwa hiyo walaamiluna halaku, hata watendaji nao huangamia, illa almukhlisun, isipokuwa wale wanaofanya kwa ikhlasi. Ndio ile mukhlisina lahu din. Anachokifanya anajua niko chini ya uangalizi, Mola wangu ananiona, hichi nitakwenda kulipwa, kama ni kizuri nitalipwa uzuri wake. Kwa hiyo nifanye kwa kiwango cha juu cha ufanisi, nipate good performance, nipate malipo mazuri. Anafanya mtu kwa ikhlasi, kwa sababu chochote utakachofanya iwe cha kheri au cha shari hakipotei bure, kinanukuliwa. Kuna siku utakuja kukikuta na unalipwa. Kwa hiyo mwenye ikhlasi anakuwa yuko makini kwenye utendaji wake wa mambo hata ya kidunia, achilia mbali ya dini, kwa sababu hayo ya kidunia unatakiwa uyafanye kidini ili upate dual target, upate faida ya dunia yako na Allah awe kakuridhia akupe na faida ya akhera pia. Kwa hiyo mukhlisin pekee ndio watakaofanikiwa wakasalimika na kuangamia. Lakini pia wanawachuoni wakamalizia kwa kusema walil mukhlisina adhan kathira, hata hao wenye kufanya mambo yao kwa ikhlasi duniani hawasalimiki na maudhi, wanakumbana na maudhi mengi. Na ndio maana ukisoma Qur'ani kwenye Qasasul Anbiya unakuta hao mitume ndo walopata shida zaidi, japo wamekuja na jambo lenye manufaa kwa watu wenyewe, lakini wale walioletewa jambo la manufaa ndio wanaowasumbua wanaowafundisha jambo lenye manufaa. Kwa hiyo wewe ukiwa mzuri, hata kama uwe kama mtume yoyote, huachi kupata usumbufu kwenye ule uzuri wako, kwa sababu uzuri wako inakuwa ni shida kwa watu wengine. Kama ambavyo kinyume chake uwe mbaya kupita maelezo katika ubaya wako, hukosi shabiki, kwa sababu kwenye ule ubaya wako muna manufaa ya wengine. Kwa hiyo kuna chawa watakuganda kadiri utakavyokuwa khabithi. Hiyo ndo kanuni ya ulimwengu. Kuwa mzuri utakavyokuwa, hata ufanane na mitume, hutokosa adui, kwa sababu uzuri wako ni tatizo kwa watu wengine. Na kuwa mshenzi mbaya kadiri utakavyokuwa, hukosi rafiki, kwa sababu huo ushenzi wako huo kuna wengine wananufaika nao, watakushabikia. Kwa hiyo tujue duniani ni mahala pa mtihani, tena pana changamoto nyingi. Kila mmoja anatakiwa awe makini, aangalie atafaulu vipi katika kipindi hiki kigumu cha mtihani kama tulionao. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al 'azima al jalila al karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.